Sasa vuguvugu la vijana wa kike linaloegemea mrengo wa serikali jumuishi hapa Nairobi limetoa azimio la kuitaka serikali kubuni mbinu mwafaka itakayotumika kukabili jinamizi la ufisadi inayokisiwa kuathiri asilimia 60 ya miradi endelevu ya serikali. Kulingana na vuguvugu hilo kwa jina Movement of Democracy for Defense Women Youth League, kukithiri kwa ufisadi katika serikali za kaunti kumewanyima nafasi za ajira huku wengi wakidhulumiwa kingoni ili kupata huduma mbalimbali katika afisa za umma. Aidha, vijana hao wameitaka idara ya vijana nchini kurudisha mradi wa kazi mtaani ili kutoa nafasi ya ajira kwa vijana kujikimu kimaisha.
As we support the strengthening and protection of devolution, the kind of corruption witnessed in those devolved units is worrying and must be dealt with, lest we lose a brilliant idea to corruption. We champion for economic liberation, building on the gains of the second liberation. We support a third liberation focused on economic liberation. Programs like Kazi Mtaani should be expanded to create opportunities for women and youth in both rural and urban areas.
Tujipange vizuri.